Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Sasa huyu jamaa anaitwa Mehmet Ali Agca ni alijaribu kumuua Baba Mtakatifu. Hiyo story hamjui? Mehmet Ali Agca bado yuko 1981. Hiyo siwezi sahau. Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili, eh? Alikuwa anatembea na hii gari yake, amesimama juu anasalimia watu pale Vatican, hiyo uwanja ya Saint, inaitwa St Peter's, eh? Square hiyo hapo. Wa Mehmet Ali Agca ni Mturuki, alichomoka na bastola akapiga Baba Mtakatifu nusura auwe bwana. 1981, wale ambao wanakumbuka hiyo sio mbali sana, si ni kweli? Mehmet Ali Agca. Sasa ile story kubwa sana ni kwamba baadaye, baada ya miaka mitatu miwili hivi sikumbuki, Baba Mtakatifu alienda kumtembelea huko katika jela. Hii mtu alikuwa amefungwa sijui miaka 20 na kitu hapo, na akasamehe. Sasa ile mimi najiuliza walikuwa wanazungumza aje sasa? Ni nini walikuwa na sasa wewe? Sasa kwani ulikuwa unataka kuua mimi? Hmm? Kijana. Unajua kalikuwa kijana ka miaka 28 hapo. 28 hapo. Hmm? Hmm? Sasa ni nini hasa? Kwa sababu kufikia leo hakuna mtu anajua kwa nini huyo jamaa alikuwa anataka kuwa Baba Mtakatifu. Kuwa yeye bwana. Hmm? Na sasa nini sasa wewe ni nini na niko hapa sasa, na naweza ukipata nafasi nyingine naweza ua mimi. Wengine tunacheka tu bwana, kwa sababu wewe unaweza fikiria mazungumzo ya unaona Baba Mtakatifu vile alifanya Yohana Paulo wa Pili marehemu kwa sasa, eh? Ni kwamba alimsamehe. Alisema, alimwambia huko katika jela akamwambia nimekusamehe kabisa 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 kabisa. Mehmet Ali Agca alisamehewa na Baba Mtakatifu, lakini akazidi kuendelea sasa jela kwa sababu alikuwa amefungwa na serikali ya Italia. Ametoka juzi, mwaka gani hata sikumbuki kabisa, lakini amekaa huko miaka. Sasa story nyingine funny yake ni kwamba alipotolewa jela na baada ya kurudi kwao akafungwa huko, alikuwa ameua mtu mwingine huko. Lakini hapo story haiko hapo. Sasa baadaye sasa ameenda kuwekelea shada la maua katika kaburi ya baba yule mtakatifu ambaye alikuwa anataka kuua. Hey, Mehmet Ali Agca sasa akiwa mzee kiasi akabeba maua, ilikuwa kitu 2014 juzi tu, kabeba shada la maua akaenda na akakubalishwa aende awekelee hapo pale Baba Mtakatifu, kwa sababu Baba Mtakatifu alikufa huyu jamaa bado akiwa katika jela. Mehmet Ali, msisahau hiyo please. Mehmet Ali Agca, story yake ni mrefu sana. Sasa ya kwanza tumesema ni walikuwa wanazungumzaje sasa na Baba Mtakatifu, nini walizungumza, kwa sababu walikuwa wawili, hakuna mtu alikaribia hapo tu. Huyu jamaa alikuwa anafikiriaje juzi kwenda kuweka shada la maua katika kaburi ya yule yule alikuwa anataka kuua Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili. Labda Wakatoliki hawezi hata kumbuka hiyo.